Kama ni kuchezwa tulichezwa. Hmm? Na sioni historia yote ya Bahati na umadha ikienda mahali. Hii yote ilikuwa mpango. Hii yote ilikuwa tu mchezo ya town. Na saa hii sasa ndio sasa nimeanza kusupport wale watu walikuwa wanasema that hii yote ni clout. Na Bahati akakuja akatuambia that yeye historia ya umadha hataki kuchukulia kama jokes, ataichukulia serious. And then kutoka pale jamaa wetu akapotea, akaingia kwa miti. Eh? Kukakaa kidogo this year akaibuka tena. Akakuja akatushow aje. Akatuambia ni aje wasee, ni aje mafans. Mimi ninaenda kutoa ngoma. But hii ngoma ninaenda kurelease haihusikani na DNA ama nini. Mind you guys, that time hata hatukuwa hii mambo ya DNA haikuwa imefika time ya DNA. Yeah. Hiyo ilikuwa like early Jan ama ilikuwa early what? Hapo hivyo ndo alikuja alirudingi, sijui ni hii Feb, early Feb ama ni early January hapo hivyo. Akuja akatuambia that anaenda ku release ngoma on 20th Feb. But ile ngoma itakuwa inahusikana na nini? Na mambo na DNA ama nini nini. Jamaa ni kama anajua pia kucheza na minds za watu. Hmm? Mnakumbuka ile time ya kwanza ndio sasa tuweke box kabisa, alikuja akatuambia nini? Alikuja akatuambia that anajua yeye ni king ama yeye ni master wa clout. But hii ya huyu mama ajui, na tukamwamini. We all believed this man. Haya, tukasonga na mbele, tukahurumisha tukahurumisha na ule mama. 20th akakuja akarelease nini? Akarelease ngoma. Ngoma inaitwa Matamu. Matamu pale. Imagine guys, right now as we speak, it's 2 weeks. Sasa ni 2 weeks. Like hiyo ngoma iko na 2 weeks na bado hata ija hit. Hmm? Ijafikisha hata million views as we speak. Guys, hata leave alone hata hiyo million. Haijafika hata half a million. Mind you guys, huyu ni jamaa mwenye akirelease ngoma wiki 2 zikienda kuisha anakuanga ashafika million. But right now ilifail. Clout haikufanya kazi. Sasa sijui ni wapi aliblunder. Sijui ni wapi kulienda vibaya. And guys, pia kwa story yote ya umadha kuna vitu tu weird weird. You remember the first time huyu mama vile alimeet Bahati pale ile place walikuwa wameambiana wa meet. Huyu mother alikuwa analia, but ukijaribu kuangalia kulia yake hakuna machozi, hakuna machozi. Unataka kuniambia alikuwa analia na machozi haitoki? Sijui, mi sielewi, but kama ina happening hivyo mi sijui, but pia hiyo pia ni ka red flag kidogo. Ukijaribu pia kuangalia after DNA results zimetokea, zimekuwa confirmed that ni 0.00%. Hakuna kitu inaonyesha na that Judith Makokha ni mamake Kelvin Bahati. Ule mama si alilia, ule mama si alipiga nduru, na ukiangalia bado no tears. Alafu kitu funny na hii story, kitu funny na huyu mama, hii time alikuwa analia, aliface side gani? Alipenduka na akaface the other side, side ya kiti. Alikuwa anaangalia kiti pale akililia pale, na hakuwa anataka like camera imfocus ile kabisa kwa face yake. Hmm? Na mbona ya Bahati si tuliona machozi ikitoka? Mbona mwenye alikuwa kamera, mbona kufocus this lady kwa uso yake, at least hata tuone ile machozi? That's why nawaambia sasa tufunguke macho. Na hapa hakuna kitu ati oh, mamangu mamangu. Hii ni yao nimeanza kukataa sasa. Hii kitu yote iko na a lot of red flags, vitu mingi sana zenye zinakuonyesha that hapa hii ni mchezo tu. Hii ni mchezo tu. Hmm? Cause ai, hata mi napiga hesabu hizo miaka yote, unataka kuniambia huyu mother hakuwa anajua kitu inaitwa online? Si ako na watoto wazima, hawakuwa wanajua online, hawakuwa na smartphones. Ah, sasa hapana, this guy fooled us. Najua mtanitusi cause from day one pia mimi nilikuwa na support story ya huyu mama But sasa mahali imefikia, hapana. Sasa ndio nimeanza kujoin the dots, nimeanza kuona, hey, 1 plus 1, plus 1, kuna kitu tu. 'Cause nakumbuka before hata Bahati arelease ngoma, kuna this, sijui ni nani msanii, Khaligraph ama ni nani, kuna msanii aliambia Bahati asi release like hiyo ngoma yake hii wakati, angoje kidogo, like angoje kidogo, 'cause kuna hao wasanii, kuna these two wasanii si walikuwa na beef, and unajua kukiwa na beef ya wasanii, like attention yote inakuanga kwa wale watu. So vile Bahati alirelease ile ngoma yake, ile attention haikushift back side yake, so that's why hata ngoma yake haikuweza kuperform vizuri, like ili perform very poorly. 2 weeks and hata hajahita half a million. Ah, ah. Hiyo ni makosa, alifanya blunder. So hata watu huku nje walikuwa wanajua that hii kitu hii ya Bahati ni mchezo tu, huu ni mchezo wa town. Na si pia watu wanataka pia kutengeneza content, pia watu wanataka kutafuta pesa, si wana flow tu nayo, and that's why kila mtu tu, wengine maybe hata wengine walikuwa wanajua hii ni clout, but wakaamua tu wa slide nayo. But right now watu wengi wameanza kufunguka funguka macho, kwa hata mimi sioni essence ya ati sio mother alikuwa anasema that, oh, amechezwa. Hii ni mchezo, kitu amepangana. Huyu mother amelipwa, amepocket pesa kwa mfuko, like ako na do, ashapangwa, eh? Sasa hii mambo imeenda vile imeenda. Bahati can go far, ndio at least aweze like we Bahati wa maclout. Enyewe you are the king, we ni king wa clout, si uongo, but this time round you failed. Timing yako haikuingiana vizuri. Na huyu mother anajua kuact, huyu mother anajua kuact, mpaka akahostiwa kwa makanisa, mpaka sijui akaenda wapi. Lakini at least Bahati alimfanyia ka shopping, atajishikilia nako. Na pia ile pesa alimpea kidogo kidogo. You guys, wacha tusaone mambo ya DNA. Sidhani kama hata tutaona DNA ingine, lakini who is Bahati anaweza hata prolong hii kitu, like aisukume tena, msikie amerelease ngoma ingine, 'cause remember akikuja kutuambia that wimbo anaenda kurelease ya umother, okay, akikuja kutuambia that story ya umother imempull back 'cause amekuwa akitaka kurelease ngoma but anaacha 'cause ya hii story, juu anaona watu ni kama wataanza kusema ni clout, so that means hii kitu anaweza iprolong, ha? Msikie tena ngoma ingine ya DNA imeanguka kama Mama Mongo. Guys, mambo huku ni moto. Mi sijui unasimama wapi. Bado uko kwa kuamini ule mama na Bahati, ama bado pia wewe umeanza ku like umeanza tu kujoin two dots mahali? Na tell me why hata Diana mwenyewe hajahusika kwa hii story, hajaisema anything. Ndio ujue hii kitu kuna venye. Kuna venye. Mi najuanga Diana, kila kitu Bahati anafanya lazima Diana atakuja support. Kama si asupport atakataana nayo, atakuwa against it. Mbona hakuwahi kuja? Ndio ujue that hii ni kitu yenye ilikuwa imepangwa. Lakini vile ilikuwa imepangwa mambo ya kuenda vile ilikuwa inatarajiwa iende. But anyways, sasa tutasema nini? So wacha nijue kwenye unasimama mpaka saa hii. Mimi kidogo nimeinua mguu kidogo, nimesongesha kidogo 'cause we, hapana, hapana. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video, guys. Road to 10K subscribers. Najua mtanitusi, but before hata unitusi, anyways, I'm ready kutusiwa. So bye.